Yeah.
Tupe kwanza maombi kwa hapa tulipofikia.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa yote tuliyopata. Kwanza kitendo cha kwenda robo finali hatujawahi nchi kama nchi. Eti mtu mwingine leo inamuuma na kuuma wewe lini umefika nafasi hii.
Wewe unajivunia.
Eti aende nusu kufanya nini nusu? Hapa tunashukuru Mungu kwanza.
Hebu tupe maombi tujue kama umefurahi.
Tulichokipata tunashukuru Mungu. Lawama, kwa sababu lawama lazima tuwe nazo. Wewe nimaliza afu nije kwenye lawama. Kwanza tunamshukuru Mungu kitendo cha kufika robo finali. Hatujawahi kufika robo finali tokea tuzaliwe. Eti jamaa anapiga mahesabu anaenda finali. Wewe robo umeenda lini? Ili uende nusu. Hawa ni wana haki ya kwenda nusu finali au nusu finali kwa sababu wamewahi kwenda. Wewe ulipofika hapo mpira unaenda hatua kwa hatua.
Kwa hiyo inatosha hapo.
Tulia kwanza. Umeona klabu kama Simba? Simba siku zote walianza kwenda robo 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 nusu. Nusu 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 hivi finali. Kwa hiyo kinachofuata ni makombe. Kwa hiyo lazima uende step hadi step. Mwingine tena inaonekana na mume eti ana finali. Finali kwa timu gani?
Kwa hiyo umefurahi mchungaji.
Sio nimefurahi uzoefu. Haya, naanza lawama sasa.
Matumaini yalikuwa makubwa, lakini ya kuiona nusu fainali na hatimaye kufika fainali.
Ni ndoto hata anayeuza karanga sasa leo anajua na duka la jumla.
Na ahadi zilikuwa nyingi mchungaji.
Na hadi ndio zimewaua hawa. Ah, tuende kwenye lawama.
Hizo lawama zipi sasa?
Lawama. Namba moja. Mechi kama hii ilikuwa inamfaa Kibu Dennis.
Hayupo.
Sasa jamani, mbona kwa vipi una matatizo gani? Wewe una shida gani?
Lakini mchungaji achana na
Hebu tulia. Hii mechi ilikuwa inamfaa Kibu Dennis. Sio umeelewa mpaka hapo? Tumeshuhudia mechi Simba anazocheza na Waarabu. Kibu Dennis anaamua mpaka dakika za jioni hapo.
lakini alilisaliti taifa.
Dakika ya 89. Hajawahi kusaliti alafu nasema maneno mabaya. Hajawahi. Mmeambiwa na nani? Nyuma sema nani anayekuambia ameitwa nani?
Ameitwa, ameenda majaribio.
Msipende kuzungumza maneno ambayo nyinyi hamna uhakika nayo. Kibu Dennis nani aliwaambia kwamba amesaliti taifa? Kibu Dennis ni kwamba hivi alikuwa na changamoto, alienda Marekani kwa ajili ya majaribio na amerudi sasa hivi yuko Egypt. Kwa hiyo singeletwa aje atetee taifa.
Kwa mchungaji.
Hiyo ni moja. Pili, kuna mchezaji Chasambi kwenye mechi angestahili. Tatu, Yasini kiungo punda, hii mechi ingemfaa. Kagoma anaumia, nani anaingia?
Zamiru imechi.
Wewe unamchukua Sopo aje kucheza robo finali klabu bingwa wala hebu tulia basi mchungaji. Huyu Chasambi na huyu nani unamchukua? Saruni hajawahi kucheza robo finali wala makundi. Huyu unamchukua Sopo hajawahi kucheza robo finali wala nusu finali. Chukua watu ambao wamewahi kucheza finali au nusu finali klabu bingwa na kombe la shirikisho. Ndio maana ukuta pattern pale nyuma. Ya nani? Pattern ya nani? Pattern ya Koplo pamoja na Baka na Shabalala na Kapombe wako vizuri kwa sababu ni wazoefu wa makombe makubwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Hawashangai Waarabu. Unameta pimping yani wa KMC. Sasa shangaa mpira.
Kwa mchungaji unataka kutuambia.
Kwa hiyo kuna uzoefu umetukosesha kombe hili au kusogea. Sio unaelewa mpaka hapa? Leo uwezo ukamleta Saduni, ukamleta Sopu, ukamleta Steka wa Mbeya City, akupe matokeo kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kwenda makundi, hajawahi kukutana na Waarabu, ndio leo unampa mziki kama ule. Kwa hiyo kwa ujumla sisi mechi kama hii ilimfaa Chasambi, ilimfaa Kibu Dennis kwa jinsi ambavyo Nado anawachukua watu pale. Kibu Dennis alikuwa na uwezo kuingia nazo mpaka ndani.
Watani wa
Na katuonyesha sisi kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho katuonyesha.
Unakionaje kiwango cha Faisal sasa?
Sasa Faisal hajawahi kucheza finali, nyinyi mnakuwa na mambo. Yaani bado mnarudi nyuma nyuma tu. Faisal yeye ni Chamazi Yanga. Tumeelewa? Hajawahi kucheza finali kombe la shirikisho au klabu bingwa. Hajawahi.
Kwa mchungaji unataka useme kwamba kocha uwezo mdogo.
Sio kocha uwezo mdogo, wachezaji wameachwa ambao wana uwezo mkubwa.
Sasa anaitwa wachezaji si kocha.
Mnanisoma mpaka hapo? Narudia tena. Hii timu ningepewa mimi. Ningeambiwa hivi, leta wachezaji, finali tungecheza. Mimi sinakutajia afu nampa kocha naambia tembea nayo. Sinakutajia wachezaji hao. Namba moja, namba mbili, beki huku na huku. Ni ile ile. Shabalala, Kapombe, katikati. Baka, Jobu, sita nampeleka kiungo punda. Sio mpaka hapo? Winga huku nampeleka Kibu Dennis, huku nampeleka Chasambi. Bwana Kakatai unasema maneno, wewe ndo mwandishi.
Mchungaji, sasa ilikuwa na
Umeelewa mpaka hapo? Namba 9 anasimama Mzize huyo huyo. 10 nampeleka Faisali. Umeelewa? Mapema sana. Mwarabu kesha kufa hapo. Tena wepesi mno.
mchungaji, tuliandaa sherehe lakini mwali hatujampata.
Mshukuru mlivyofikia robo finali. Kwanza shukuruni.
Mchungaji, shukrani sana.
Mungu awabariki sana na serikali ya Tanzania tuishukuru, BMT tuwashukuru, wizara tuwashukuru, TFF tuwashukuru. Tulipofikia tunashukuru Mungu. Hata kwenye renki sasa hivi tutapanda, sisi tulikuwa 103. Kwa hiyo kitendo cha leo tuta grow, tutapanda juu kidogo. Kwa hiyo leo tumshukuru Mungu tulipofikia. Anayetaka finali atafute timu yake. Asanteni sana.